Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mmegombana na mmekizana katika kitu, farudduhu ila Allahi wa rasul, kirejesheni kwa Allah na mtume. Mtakapokuwa mmegongana, huyu anasema halali, huyu anasema haramu, huyu anasema wajibu, huyu anasema ni mubah, hamna pa kwenda isipokuwa kwa nini? Rudini kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Farudduhu ila Allahi wa rasulihi, rudisheni kwa Allah katika Qur'an na rudisheni kwa mtume katika sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qala alulama, wamesema alulama maanahu ila alkitabu wa sunna, yani maana yake turudi katika kitabu na sunna. Tukizozana turudi kwenye kitabu na sunna. Kitabu na sunna viwe ndio hakimu, vikishatuhukumu sote tuwe na mioyo iliyosalimika kufuata yale ambayo yamekuja katika kitabu na sunna. Bali ukimtii Allah ukawa hujamtii mtume, ukimtii Allah ukawa hujamtii mtume, toa yako sio sahihi. Ukimtii Allah tabaraka wa taala ukawa hujamtii mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, toa yako sio sahihi kwa Allah. Ili toa yako iwe ni sahihi, lazima umtii mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yuti ar-rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam amemtii Allah. Wa qala ta'ala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam unawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo ukimtii mtume atakuongoza katika njia iliyonyooka. Utakapokuwa umemwasi mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa ni mwenye kupotea. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini madhara yatakayowapata? Antusibahum fitna, isije kawapata fitna kwa sababu ya kumkhalifu mtume alayhi salatu wasalam na kwenda kinyume naye, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu iliyokuwa kali. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawaambia wanawake wa mtume na wanawake wote. Allah akiwa anawaambia wanawake wa mtume awalan, kwanza kabisa, na kuambia wanawake wote wa waumini, wadhkurna ma yutla fi buyutikum, kumbukeni, kumbukeni, wadhkurna ma yutla fi buyutikum, kumbukeni na fanyeni murajaa na tajeni yale ambayo yanasomwa kwenye nyumba zenu, nyie wake wa mtume na wake wa waumini, min ayati llahi wal hikma, katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-hikma kama alivyosema Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika risala, al-hikmatu hiya sunna, hikma maana yake ni sunna. Tumeelewana ya ikhwata? Wal ayatu fi hadha albabi kathira, aya katika mlango huu ni nyingi mno ambazo zinahusiana na wajibu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata sunna zake na kupita katika adabu za sunna. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, toka Abi Hurairah radhiyallahu anhu toka Mtume sallallahu amesema, da'uni ma taraktukum, kwamba niacheni msiniulize. Da'uni yani la tasaluni, la tasaluni watrukuni. Da'uni ay la tasaluni watrukuni, niacheni msiniulize ulize mara kwa mara, niacheni msiniulize, msikithirishe sana kuuliza maswali, msikithirishe sana kuuliza nini mashaikhe, msikithirishe sana kuuliza maswali, maswali ambayo likija jawabu litakuwa zito kwenu, ikija hukumu itakuwa ni nzito kwenu. Kwa hiyo niacheni msiniulize maswali mengi, bakini na yale ambayo nimekuachieni. Dauni ma taraktukum, niacheni msiniulize sana maswali ambayo yatakusababisheni majibu ambayo mtaweza kuingia katika mashaka na taabu. Bakieni katika yale ambayo nimekuachieni. Fa innama halaka man kana qablakum, hakika wameangamia wale waliokuwa kabla yenu, bikathrati sualihim, kwa sababu ya wingi wa maswali yao. Wale watu ambao waliopita, wale atba'u rusul, wale wafuasi wa mitume walikuwa wanauliza sana, walikuwa na maswali ya mambo ambayo ni mazito. La shaka, naam, Kwamba imekuja katika Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Lakini hayo ni maswali ambayo yanakamilisha faida, kwamba kimeelezewa jambo au masala katika dini, ukawa na mushkili ukauliza kwamba jamani, mimi nina mushkili. Mushkili wako ni nini? Mushkili wangu ni kadha na kadha na kadha. Ni swali ambalo linatimiza nini? Faida, sio maana yake mashaka wangu. Lakini kuuliza ile maswali ambayo yataleta mashaka, hiyo ndio swali ambayo halifai, ambalo Mtume amelikataza. Na maswali ambayo yana shida ni kama hivi ambayo inakuja kwa hawa watu ambao waliotangulia, wale atba'u rusul, wale wafuasi wa mitume waliopita, kama wale Banu Israila kwa Musa walikuwa wanauliza maswali mazito magumu, ambayo jawabu lake likija litakuwa ni gumu. Kathratu sualihim, walikuwa na maswali mengi. Wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, wakishauliza swali wakajibiwa, wanakuwa na ikhtilafu kwa anbiya. Nini maana al-ikhtilafu ala al-anbiya au ala al-insan? Al-ikhtilafu ala al-insan ma'ashara al-ikhwa huwa mukhalafatuhu. Al-ikhtilafu ala al-insan huwa madha? Huwa mukhalafatuhu. Kutofautiana kwa mtu ni kule kwenda naye kinyume. Kwa hiyo wale walipokuwa wakiuliza yale maswali wakipewa jawabu wanaenda kinyume na yale majawabu yalipokuja.